Ishu ya Yammi, naombeni wa Tanzania tuwe serious kidogo kwenye ishu ya Yammi. Unajua watu wengi sana wanazungumzia ishu ya Yammi na wengine wamekuwa wakimsema vibaya, wengine nini. Niwaambie tu kwamba Watanzania, ukichagua kufanya mziki, basi tegemea vitu vingi vya tofauti sana na maisha uliokuwa umeyazoea. Kwa mfano Yammi, watu wengi sana wanamzungumzia kuhusiana na mavazi na kuacha kitovu. Ni vitu ambavyo wamekuwa wakimsema sana sana sana, na mpaka imeibuka ishu ya huyu jamaa bondia kwamba alimwambia kwamba afanye mziki akiwa anajifunika hivyo hivyo. Lakini pia nimeona wachambuzi wengine wanasema kwamba huwezi ukafanya mziki alafu umejifunika majuba alafu ukatrendi. Kila mtu na maoni yake, lakini niseme kwanza kuhusiana na kujistiri, inafatana na utajistiri kwa namna gani. Unaweza ukavaa juba na ukafanya mziki wako na ukatrendi vibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na aina yako ya tofauti ya uvaaji, aina yako ya tofauti ya fashion, kwa sababu hatujazoea kuona watu kama hao wakiwa wanafanya hivyo. Ni wachache sana, nayo ni baadhi ya nchi kutokana na sheria walizojiwekea. Lakini ukija kibongobongo, hata ukivaa juba ukafanya mziki, utajiongezea vita kubwa zaidi. Ni bora ukawa na vita na watu wawili au mmoja kuliko ukawa na vita ya kidini na watu wengi, ikaonekana unalidhalilisha vazi la dhehebu fulani, itakuwa vita kubwa zaidi. Lakini sio kwamba hawezi akatrend au hawezi mziki wake hawezi akakua. Hiyo napingana nao. Lakini kingine kwamba yani kwamba vile hana adabu au hana heshima. Jamani, mziki wa Bongo Flava, yani mi nadhani ifike kipindi wazazi, kuna muda tujue huyu ni mtoto wa kwetu. Unajua mtoto wa kwako ni wa kwako tu. Unaweza ukaongea maneno mengi kwamba we mtoto, mimi sio mzazi wako tena, yani nakuachia laana. Kesho na kesho kutwa huyo mtoto akifa, likamkuta lolote baya gumu, wewe mwenyewe mzazi, hasa upande wa kina mama, utakuwa mtu wa kwanza kulia na kujuta kwamba kwa nini nilimwambia hivi mwanangu. Ifike kipindi mtu akiamua kufanya maisha ya aina fulani, kaamua kufanya mziki, wewe toa baraka zako mwanangu, okay, ila kuwa makini. Haya ni maisha. Kesho na kesho kutwa utakuwa na familia yako, utakuwa na nini yako. Jitahidi pia kutuheshimisha sisi wazazi wako. Lakini unavyokuja kutamka vitu vya hovyo, ndo mwisho wa siku unakutana na mambo kama haya. Kwa mfano sasa hivi Yammi sio kwamba akose hivi vilaki moja moja, sio kwamba anaweza akakosa, lakini hata kama akiwa hakosi, hata akawa na milioni 200, atakuwa hana amani kutokana na maneno ambayo baadhi ya watu wake wa karibu na ndugu na wazazi kumwambia kwamba wewe, hatuwezi tukawa na mtoto sisi wa namna hiyo. Haya, mwisho wa siku linampata la kumpata, nyie wenyewe mtakuwa watu wa kwanza kunung'unika kuliko sisi watu tulio mbali. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo Watanzania, ifike kipindi tusiongee maneno sana ya kejeli bila kujua ni nini kinamsibu Yammi. Tusimseme vibaya bila kujua ni nini kinamsibu Yammi. Tunaweza tukasema kwamba okay, huenda wazazi wamesema hivi na hivi, lakini ukakuta ni kitu tofauti kabisa na hicho tunachokisema. Lakini tukumbuke kwamba sisi sio kwamba tumemaliza, yaani sio kwamba sisi tumemaliza kila kitu hapa duniani, sisi ndo watakatifu. Hapana. Kwa Wakristo naamini Biblia inasema kwamba usihukumu kaja kuhukumiwa kwa kipimo hicho hicho ulichohukumia wenzako. Kuhukumu mimi nachochukua ninavyojua mimi ni kwamba usijichukulie kwamba wewe ni mtakatifu kuliko mwenzako. Unapoona mwenzako ana dhambi, yani unamuona mwenzako ana dhambi kuliko wewe, ni kwamba unaona yeye ndo mwenye dhambi alafu wewe ni mtakatifu, ushamhukumu tayari. Tusifikie huko.
Kwa nini nasema tusifikie huko? Kesho na kesho kutwa sisi wenyewe tunaweza tukabadilika. Leo hii mtu uko hapa, huna ndoto ya kuimba, huna ndoto ya kuwa star, huna ndoto ya kuwa nani, papa papa, unakuta jina lishakuwa kubwa. Mwisho wa siku, ili life yako iweze kwenda upate madili, unafanya vitu ambavyo vitakera watu fulani, ambapo inaweza ikawa miongoni na familia yako wakakereka, ila wewe kwa kuwa unaangalia maisha, unataka kufanya nini ili upate nini, unachukulia poa tu. Mwisho wa siku yatarudi yale yale, na wewe utakavyoanza kusema vibaya, usije ukaona wanakuonea. Kwa hiyo sisi ni binadamu, hatujamaliza maisha. Kesho na kesho kutwa tunatakiwa tuendelee na safari. Tumseme vibaya yani, tumhukumu yani, yeye ni binadamu, kama kuteleza kateleza, tusaidiane tu kumweka sawa yani.